Mtazamaji wa Bwigane TV, hujambo? Karibu sana. Hapa ni katika uwanja wa Bukoba. Hapa ndipo ambapo panakwenda kuchezwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kaitaba Stadium hapa. Uwanja huu unaopatikana Bukoba. Wanakutana hapa wanaume wawili, Kagera Sugar wakiwakaribisha Yanga kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania. Na hali halisi ilivyo nje ya uwanja kwa hivi sasa ndio kama ambavyo unapata kushuhudia. Wapo watu wanaokata tiketi, wengine foleni zimekwisha kupangwa na wanaendelea kuingia ndani. Msululu wa foleni wa mashabiki wa Yanga na mashabiki wengine mbalimbali unapata kushuhudia hapo, huku utaratibu kutoka jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ukizingatiwa kama ambavyo unapata kushuhudia hapo. Mmoja mmoja anaingia wakiwa wanawatenga kwa makundi, wakiwaambia nyinyi ingieni kisha nyinyi subirini. Foleni hapa imewakutanisha mashabiki mbalimbali ambao tayari wamekwisha kujikatia tiketi ya kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani hii ya kandanda swafi kabisa. Nasi tuko hapa kukuhabarisha kila ambalo linalojiri, na huu ndio msululu. Tazama walembo, maua ya dunia yako hapa, wamependeza kwa jezi zao, wengine wakipata kumbukumbu ya picha wakisema nami nilikuwepo tarehe kama ya leo, siku kama ya leo, ili kwenda kushuhudia mchezo wa wananchi. Jeshi la polisi liko hapa kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuwepo na kuwaweka watu safi kabisa, wakae kwenye misali na kuzingatia kwamba usalama unaendelea kuwepo. Kagera Sugar wanapokuwepo nyumbani wamekuwa wakitoa maswali ambayo kuna muda huenda akawa anakosa majibu kwa Yanga. Nikumbushe tu mara ya mwisho alikuja hapa Yanga akatoa sare na anarejea tena hii leo chini ya mwalimu Miguel Angel Gamondi ambaye anakwenda kutoa majibu ya maswali ambayo huenda alishindwa kuyapata. Tazama msuruhu ndio huu, mstari umejipanga, wananchi wanaendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange huu. Na hivi ndivyo hali ilivyo. Ni mapema kabisa, majira anayozungumza mimi na wewe hapa ni majira ambayo yanaelekea saa 8 hivi, lakini mashabiki wamekwisha kujitokeza kama ambavyo wanapata kushuhudia nje ya uwanja. Mambo ni mazuri kabisa. Basi nikwambie endelea kuwa nasi hapa hapa Bwigane TV, tutakuwa tukihabarisha kila ambalo linalojiri kuanzia mwanzo mpaka tamati.